Subscribe Miujiza TV.
Hivi mtu akitafuta makosa ya Simba kama trendi zake ile ikosoe Simba, sasa hivi trendi zao zinashuka. Followers za sasa za watu zinashuka. Yaani ili followers zako wapatikane, ili trendi zako zipatikane, uikosoe Simba sasa hivi followers wanashuka. Kuna watu hapo mapolini sasa hivi followers wameshuka sasa hivi.
Kwa sababu gani?
Wanasema sasa hivi ukipigia mbali tu kamba.
Sikiliza, sisi tumebakisha kiporo kimoja na mechi tatu. Mechi tatu na kiporo kimoja.
Jibu swali langu.
Swali gani?
Wamebadilisha mada, wanasema ukipiga kwa mbali tu kambani.
Nini? Kuna muda sisi tunajipa stress jamani wana Simba. Yaani ukija uwanjani tuanze kushinda goli tatu kuna raha hapa, kuna laza.
Kwa ile goli mliamua wenyewe.
Tumeamua tu wenyewe tupate stress. Kipindi cha kwanza kaamua kuachia na sisi tulimshauri. Kamara kipindi cha kwanza kikianza achia goli tupate stress.
Hata ingeisha vile msingi la
Mechi haiwezi kuisha hivyo. Simba hii mechi haiwezi kuisha hivyo. Tumemshauri Kamara, tumeshauri benchi la ufundi, tumezidi kuwa na furaha. Furaha ikizidi sana mashabiki watakuwa hawajai. Kwa hiyo kuna muda tulikuwa tupate stress. Ndio kama vile kaachia goli la kwanza, tukaingia kwenye mfumo. Jamani Budo!
Kafanyaje Budo?
Budo!
Kafanyaje?
Budo! Kama ulisikia shabiki wa Simba yoyote anakukosoa, kwa heshima yangu Budo naomba msamehe kwa kweli. Budo, kama kuna shabiki wowote wa Simba, nisikilize, usiniingilie kwenye maongezi yangu.
Ehe.
Usiingie kwenye maongezi yangu.
Uliwahi kumkataa?
No, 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 no.
Ndio, uliwahi.
Hamna, sikuwahi.
Muombe msamaha Budo kwa niaba ya ambao walimkataa.
Budo, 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 Budo. Kama kuna shabiki yoyote wa Simba alikudharau wewe, naomba msamaha.
Omba msamaha kwa niaba yao.
Tunaomba msamaha Budo. Sisi Budo tulikuwa tunajiuliza wana Simba, Budo ni mchezaji mkubwa Afrika, mbona anacheza chini ya kiwango? Na kupeni siri, Budo alitaka aachwe. Sisi tukakaa kikao chetu cha management of clearance, tulikaa tukasema Budo huyu hawezi kuwa mbovu. Tukaja kugundua Budo amemloga. Kikao chetu cha Makachero tulikaa tukagundua Budo kalogwa. Tulichofanya tukamchukua Budo tukampeleka kwa wachungaji wawili. Tumepeleka kwa Kwani Musa, tumepeleka kwa Mwamposa, shughuli imeisha. Budo huyo hapo. Umemuona Budo? Kuna mtu anaweza kumkataa Budo? Wewe unamkataa Budo? Jibu, wewe unamkataa Budo? Wewe unamkataa Budo? Budo ni mchezaji hatari. Leo kipindi namwangalia Budo nilihisi Miquissone karudi. Uwanja wote anatembea yote anazuru.
Who is Miquissone?
Ni mix walai, walai na hapa. Na hapa.
Bana wewe.
Nilijua Miquissone uwanja wote anatembea Budo.
Mandala, Mandala.
Budo tusamee sisi wana Simba. Tusamee kama tulikukosea. Nani Budo? Ni mchezaji hatari, ana high quality uwanjani. Na Budo kama hujui, huyu atakuja kuleta kushangaza dunia hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Budo ndo anaenda kutuletea ndoo ya Afrika. Yule Mpanzu ukitoa mlima Kilimanjaro Tanzania, asilimali nyingine ni Mpanzu. Huyu Mpanzu anatakiwa alindwe. Unajua serikali inafanya kazi kubwa sana kuilinda Simba, kwa sababu Simba anaenda kushangaza dunia. Lazima Simba ilindwe. Mchezaji wa Simba popote anapotembea anatembea na escort, kwa sababu Simba ndio timu pekee tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Huyu hapa toka azaliwe, huyu hapa, huyu hajai kuona lile kombe huyu. Nyinyi waandishi wa nyuma wote haujawahi kuliona, umeliona wapi?
Niliona bana. Si Algeria.
Wapi?
Algeria.
Wapi umeliona kombe lile? Hamna, nisikilize.
Algeria mechi ya
Hakuna. Wewe umeliona wapi?
si Algeria.
Yanga yenyewe aliona kombe, wameona kwenye picha. Yanga kombe ameona kwenye picha, uliona wewe? Kombe tunalileta sisi, wewe utapiga nalo picha, nyinyi wote mtapiga nalo picha. Tunalitembeza nchi nzima kombe. Tunalinga nalo kombe letu. Sikiliza, na sisi kama wajui, sisi shida yetu ilikuwepo tarehe, sio kucheza dabi.
Kwa tarehe tu.
Hiyo dabi watajaza wao. Waje, nisikilize. Sisi shida yetu ni tarehe. Uzuri bodi ya ligi imepanga tarehe. Kiufupi mechi ipo. Wao watajaza wao, waje sawa, wasipokuja sawa. Tunachokijua mechi ipo tarehe 15.
Watacheza tu.
Narudia, nisikilize mnielewe. Sisi shida yetu ni tarehe. Uzuri tarehe imepangwa, tafsiri yake mechi ipo. Waje watajaza wao, wasije watajaza wao. Wanatakiwa Yanga watakao waone aibu. Sikiliza, wameenda kasi, wameambiwa nendeni bodi ya ligi, wamepeleka barua kisirisiri serikalini, nendeni bodi ya ligi, wameenda bungeni, nendeni bodi ya ligi.
Subscribe Miujiza TV.